Kweli.
Sisi hatuna uwezo.
Hey, baba.
Yes mwanangu.
Kukoje?
Ah, niko mzima mwanangu, watokako?
Kutoka hapo kuko sawa.
Ah, vizuri kama kuko sawa. Mimi nimetulia tulia hapa na jaribu kufikiria fikiria mahindi kule shambani. Ah, sijui kutakuwaje na uzee wangu huu.
Ai. Sasa sijui tutafanya.
Ila nataka kutoka kidogo, wacha niende nitembee mishemishe zangu nitafute at least mambo ya wazee. Nyie vijana mbaki hapa salama, nitakuja baadaye. Sawa?
Hey, hatuende utembee tembee.
Ndio kijana wangu.
Sasa wewe mzee hivi unatembea kufanya nini?
Mzee, nikikaa hapa hivi pia miguu lazima nifanye mazoezi kijana wangu.
Ah, waje zako.
Okay kijana wangu, acha mimi niondoke hivi. Ndugu yako mkubwa yuko wapi?
Sijajua penye yako.
Irongo.
Na baba.
Anatoka kidogo utakaa na ndugu yako mdogo.
Sawa baba, ila usichelewe.
Ah, sawa mwanangu.
Haya.
Ila hii mzee, mwanangu baki salama.
Safi safi.
Mzee ameenda.
Ameenda bwana.
Mzee anakuanga mtiaji, sikia hii. Saa zingine hata usikii anaweza bonga vitu zingine hadi muelewani.
Eh?
Sasa hiyo fomu tulikuwa tumechapa hizo staff sasa itakuwa aje?
Sasa si nione pange ama?
Sasa unaona hivi mimi natokea hivi niende kwa mshikaji, alafu nikitoka hapo huyu msaya atakujia, huyo boy atakujia hizo staff na huyu mjenge.
Haina noma.
Unaona? Na una make sure like namwambia akujie before mzae hajafika.
Haina noma. Asa unanielewa bwana.
Si unajua tu mzae anakujanga na mambo zake bana.
Yesu nielewa.
Ataanza kuzua zua hapa hivi ati wewe sijui kuna ngori gani. Unaelewa tu mzae.
Ah, wewe namuelewa vizuri.
So acha mimi nitoke hivi, alafu naambia huyo mzae, huyo boy akujie.
Ah, sawa.
Unaona?
Sawa.
Hiyo acha mimi nitoke hivyo, hakikisha like mzae akikuja, kasi hajafika si unajua tu mpango zetu.
Ah, sawa sawa.
Hey, mrembo. Habari yako? Uko mzima? Ah, nimeona unatoka huku unaenda huku, unaenda wapi?
Nafika huku mbele kiasi.
Aha, pia mimi natoka kwangu na nitajaribu kupiga piga maraundi huku.
Mm.
Mimi naitwa Mzee Panda na niko na watoto wawili. Niko natafuta mtu mwenye tutakaa na yeye. At least anipatie kajoto kidogo akiwe. Naomba.
Hauna bibi?
Bibi alikufa miaka 5 iliyopita. Niko tu na vijana wawili peke yangu na nakaa peke yangu kwa nyumba.
Mm.
Sina bibi.
Ah, na kweli uko na pesa?
Kwa swala la pesa, niko na pesa. Mimi niko na gari, niko na ng'ombe, niko na nyumba kubwa, niko na pesa. Naweza kushughulikia venye unahitaji. Yeah.
Sawa, tutaongea.
Asante sana, nimeshukuru.
Sawa.
Sisi hatuna uwezo.
Oza, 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 oza. Hii shikaji. Ai, ya vipi bro?
Ah, korada man.
Niaje bro?
Poa poa.
Kwa fiti. Hii naona mko viete bana, mko viete manzi.
Ai, situka hapa hivi tunachapa chapa hivi bana meda.
Hii manzi, hizi vitu bana mnashikaje hapo bana?
Tunadai kuingia.
Hayo wazee usikii hizi vitu mimi siwezangi sikii.
Hawezi.
But unasikia mimi zinajuanga hizo zingine hizo manze.
Mm.
Alafu hiyo fomu yetu tulikuwa tumechapa hizo magidhaa bana itakuwa aje?
Mm. Hiyo fomu.
Hiyo fomu bana usikie imeivana mzaya yuko.
Mzaya yuko na bro yako hapo.
Bro yangu amebaki hivyo kejani, so ilikuwa like uende uchukue hizo stuff alafu tung'oe.
Oza kiasi tu bana. Sasa wewe tu unadu. So bro yako si ndio?
Brother yangu mimi nimemjenga, mimi nimemwambia wewe ufike tu alafu akupatie hizo stuff Then umoke nayo.
So unajua wewe ndio inafaa nipange bro. Wewe ndio unafaa nipange. So tudu aje yani?
We ingia hivyo kijani, usikii.
Mimi mzee wako anitendi.
Ah, mzee yuko, mzee ameenda shughuli zake.
Mimi nagwa ya mzee wako.
Ah, mzee yuko, imagine.
Mzee wako anakuwaga mtiaji.
Usikii mzee, usikii mzee alisema aje?
Mzee wako ni
Anakuja 6 na unaona saa hizi ni saa ngapi? Saa hizi unaona ni saa 5 usikii.
saa 5 bana.
So usikii bado matai.
Lakini mzee wako ni mtiaji bana.
Ah, wewe usikuwe na ngori.
Hadi ile dea nitoaga na kidaga.
Walai. Hii usikii mzee alikujanga akaniambia.
Walai bana. Wewe ni mtiaji.
So wewe fanya hivi, wewe tokea.
Haina wasi. So bro yako wako.
Wewe tokea. Brango wako wewe fika tu gate hivi bishia.
So niingie hivi, si ndio?
Wewe ingia hivi alafu sisi tutakucha tutapata.
Si bado tu ni pale.
Tupatane tu hiyo base.
Haina wasi bana.
Ah, haina ngori bro. Haya.
300 bei rahisi. Bei ya watoto hapa 250. Bei hapa ya viatu bei rahisi hapa. Customer, customer njoo. Vitu bei rahisi hapa, kuongea ni bure, kununua ndio pesa hapa. Kununua ndio pesa bana. Bei rahisi hapa, pochi la biashara liko. Bei rahisi hapa, viatu safi. Oya oya, karibuni bana.
Ah, ni aje kaka?
Wewe niko bro.
Ah, wewe mzima?
Niko poa.
Nakwambia uko shughuli zako naona.
Niko nauza hapa viatu, hebu kajipime hiyo.
Yaani kupambana hadi mimi nilikuwa tu hivi napita pita bana.
Bei rahisi. Haya haya.
Lakini vizuri hivi. Hivi viatu vizuri bana.
Koshika inashika vesti 150, 200, viatu 300.
Nilikuwa shughuli zangu hivi tu nilikuwa napita pita moja mbili. Nakwambia hii dunia saa hizi uchumi.
Manze.
Kenya.
Mambo.
Hey, niko fiti mam.
Poa sana.
Yeah.
Unauzaje viatu?
Bei rahisi mami, songea huku.
Unauza ngapi?
Viatu bei rahisi hapo 250, 300. Yeah.
Sawa.
Hii inakutosha mami. Hii ni kama size yako ama?
Inanitosha.
Kama size yako hii.
Yeah, hii inanitosha.
Hii ni kama size yako hizi. Yeah, smart. Siko fiti mami.
Sawa.
Hey.
Naweza kutumia?
Ah, unaweza nitumia hata pochi la biashara liko.
Sawa.
Ubarikiwe. Vest nayo.
Vest hiyo.
Iko smart hii.
Ndanunua siku nyingine.
Gani hiyo?
Ndanunua hii.
Huwezi nidibostia?
Sina saizi mimi.
Hey, sani mami, ubarikiwe sana.
Sawa.
Haya. Hey bro, sasa.
Ai bro nakwambia.
Ganji iko ngumu manze.
Wallahi sikii udemu ni mali safi.
Ije kumekauka.
Sikii udemu ni mali safi, ngoja kwanza.
Hiyo ki
Manze usikii umenikill bana venye umekuja tu kubuy hizo viatu. Manze nakwambia uko fiti.
Asante.
Wallahi hata roho yangu tu yani imekimbia tu hadi damu tu. Ukumbe unaitwa nani?
Naitwa Karo.
By the way mimi naitwa Vero. Yaani Virombe. Hivyo ndio mimi naitwa. By the way kuna venye tu umeniingia wallahi. Sijui tu kama naweza pata space tu kwa roho yako sikii. Uniweke tu by the way nimekupenda.
Hadi mimi.
Wallahi. Ah, basi unijenge tu namba yako haki wallahi. Unatokeanga mtaa gani?
Natokea nini? Chepa.
Oh, by the way umenikila haki nisaidie tu namba yako. We. Ni 07.
22.
Sawa, usikii mimi ndakupigia.
Sawa.
Haina ngori.
Poa.
Tu ufike poa.
Bro yako amekwambia nini bana? Mimi amenituma.
Branga amenipea vitu fulani hapo, acha nikupee bure.
Sawa, leta mzigo haraka.
Ndio mzigo amenipea huo.
Mzigo tu ndio mimi nimekujia. Alafu sawa, acha mimi niende bana. Mzee wako asipate hapa.
Ah, safi safi.
Oya, wewe utakutana.
Safi.
Nani upo? Irogo. Wewe kanuka tayari? Ila nimerudi salama.
Sasa hata hakuna kitu umeniletea.
Ah, kijana yangu, siwezi kuacha bure. Kwa sababu wewe ni mtoto wangu, lazima nikuletee zawadi.
Ha? Sawa.
Ya. Hey, umeshinda tu hapa?
Mimi vizuri, si uliniacha hapo.
Mimi kweli kweli kijana yangu nikuacha hapa. Ni vizuri. Aha. Sasa kijana yangu nilikuwa nataka unitafutie maji ya kunywa. Nataka maji ya kunywa, naomba ndio uniletee maji ya kunywa.
Sawa baba.
Sasa. Huyu mzee, ila huyo msichana akinikubali nikuwe awe mke wangu, nitafurahia sana. Kwa sababu nahitaji mke.
Ah, mzee.
Ulikuwa umeenda wapi?
Mzee nakwambia nimepiga maraundi.
Umepiga mara nilikwambiaje?
Baba, huyu mtu anapenda kuzurura huyu.
Nakwambia. Mzee, nakwambia mzee.
Hivi hivi kijana sema hapa, imetosha. Ulikuwa umeenda wapi?
Mimi nilikuwa nimetoka hivi kuona beshte yangu hivi. Tulikuwa hivi na form fulani.
Mwanzo nilikuambia ukae na nani?
Si uliniambia nikae na brother yangu, ndugu yangu huyu.
Okay, haya imetosha. Sasa vijana wangu, tumekaa na nyinyi miaka nenda miaka rudi.
Hii baba.
Na mnakumbuka kwamba mama yenu aliaga dunia.
Si ndio baba?
So nimekuwa katika mishemishe zangu, nikakutana na mwanamke mmoja.
Mama, si ndio?
Ndio, nimekutana na mwanamke mmoja mzuri hivi.
Ai.
Nimeongea naye. Ngoja kwanza vijana wangu.
Baba acha uongo.
Vijana wangu, siwezi wadanganya kwa sababu mimi ni baba yenu.
Baba.
Nimekutana na yule
Sasa baba una simu ulimpata aje na ulimpata utampata aje tena?
Ama venye alikuwa anatoka akamkuta.
wanasema kwamba kitu mzee anaona vijana hawezi ona. Sasa subirini niwaeleze kilichotokea.
Baba hiyo unatudanganya. Haya sawa.
Nilikuwa katika mishemishe zangu nikakutana na mwanadada mmoja, mwanamke mzuri sana. Nikamsimamisha, tukaongea na yeye, akaniambia kwamba pia naye ako ready kuwa pamoja na mimi as long as tutakuwa na kaa na yeye. Ila nilimwambia niko na vijana wawili, ila mama yao aliaga dunia na alinikubalia. Sasa nimekuja kuongea na nyinyi vijana wangu, mnaonaje swala hilo?
Sasa baba sinafaa tumjue.
Ni kweli inafaa mjue, ila inabidi kwanza nimekuja niwaambie, ili nikikutana naye siku nyingine nimlete.
Sasa baba usikii, mimi nimepata msichana wako.
Sawa baba.
Sasa inafaa ulete mama hapa, alafu msichana wako basi mimi nikimleta amkute mama yupo humu.
Ni kweli kijana wangu.
Si ndio? Kwa sababu mimi nimepata mshikaji huku.
Kwa hivyo kijana wangu Irongo, wacha nitanga ndani niongee na yule msichana, alafu aje awe kama mama yenu, si ndio?
Si ndio baba, itakuwa umefanya kitu.
Sawa. Alafu okay, ni sawa, nimekuelewa kijana wangu.
Unajua tumechoka kujipikia bwana.
Sawa vijana wangu, nimewaelewa. Nyinyi mkuwe na siku njema, wacha na mimi nitulie hapa kwa sababu nimechoka na hii uzee wangu, wacha nitulie hapa, tutaongea baadaye. Nitampigia simu ama tutakutana na yeye alafu nitawaita. Sawa?
Sawa mzee, usikie mimi naingia hivi jikoni, umesema niko maubao.
Sawa. Sawa, ingia jikoni uangalie kenye iko upike tukule. Sawa vijana wangu, nakuja. Na uzee.
Hii hapo usianguke, chunga mzee.
Sawa vijana. Irogo. Surely.
Mume wangu jamani, karibu mume wangu.
Asante sana mke wangu.
Jamani.
Siku moja mtakuja kukutana na mtu mbaya nyinyi. We.
Huyu unanyoa nywele kivipi wewe hivi? Babako akifika mimi nitakusema. Muone baba unanyoa nywele.
Na habari ya
Ah, baba, hivi karibu. Mume wangu jamani, karibu mume wangu.
Asante sana. Asante sana mke wangu.
Jamani, safari mrefu.
Asante sana mke wangu.
Vya huko sasa.
Salama, kijana wangu, habari ya leo?
Huyu hapa baba kaangalia kanyoa nywele baba. Nenda kamletea babako maji.
Ba! Kijana.
Ai, mume wangu, sasa kwako huko.
Mimi niko mzima mke wangu.
Ah, jamani.
Za huku.
Ah, Huku tuko salama tu.
Ah, tashukuru Mungu kama mko salama.
Tunashukuru Mungu kama umefika baba.
Ndio mke wangu, nimetoka kule. Ah, mishemishe zangu tu nimetafuta kidogo, nimepata yenye nimepata, nimekuja naye mke wangu.
Ah, Mungu tumekumisi kweli.
Ah, mke wangu kweli?
Haya.
Kusema kweli nafurahia sana.
Haya hapa kidogo ichukua.
Okay, asante mke wangu.
Haya, karibu.
Asante.
Chakula cha nini? Ah, babu hivyo vizuri.
Vitamu vimo humo.
Vitamu. Kupenda Mungu wewe.
Hey.
Ah, za huku.
Ah, chef.
Karibu sana.
Za huku.
Asante sana, karibu.
Mko wazima?
Tuko wazima Sheikh.
Karibu chef.
Karibu sana.
Nakwambia hizi mabonde bonde huku.
Mke wangu, tupashe kidogo aketi tuongee na tunazungumza naye.
Haya, wacha mimi nikaondoke kidogo. Hivi mkaa.
Ah, okay, sawa sawa.
Sawa, asante.
Hey, Sheikh.
Vipi?
Salama sana Sheikh. Ni habari ya masiku?
Ah, salama kabisa.
Utokako?
Mimi nitokako bana, mambo si mazuri.
Mambo si mazuri ili hali wewe ni Sheikh.
Mambo makubwa bwana.
Ila Sheikh, kama wakati unatuambia kwamba mambo si mazuri, ila sisi ambao hatuna mambo kama yenu nyinyi wa tafsiri, sasa tutafanyaje sisi?
Ah, tunamuomba Maulana tu.
Ah, ni vizuri kama mnamuomba Maulana. Pia na sisi nimetoka mishemishe yangu, nimekuja kuangalia mke wangu na familia yangu wako wazima, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Wazima kabisa.
Wazima kabisa.
Sasa mimi nimekuwa hivi napita pita hivi kidogo nikaona nije niwasalamie kwa sababu siwezi pita tu. Kwa sababu nikipita tunaweza kutana huko kwa barabara mkasema oh, wewe ukapita hapo bila salamu.
Ah, mashallah. Umefanya vizuri sana kuja kusalimia.
Wasikia?
Umeleta mibaraka katika nyumba hili.
Ya, naomba Mungu kabisa abariki nyumba hii, abariki ndoa hii kabisa.
Aha.
Mungu awasaidie kabisa.
Ndio Sheikh, ni mke wangu ameenda kuandaa chamcha. Wacha tumsubiri tule ndiposa uondoke. Sheikh.
Ah, ila hakuna tatizo.
Tatizo gani Sheikh?
Wewe kwanza huyu jamaa anakaa aje?
Kwani nimekosa nini?
Wewe ni wa huku kwanza.
Nimeiona aje?
Rada.
Bana nyinyi niache. Wewe nani? Siku moja mtakuja kukutana na mtu mbaya nyinyi. Wewe hamnijui? Mtakutana na mtu mbaya, mmezoea kuibia watu.
Najiuliza sana hii mtaa. Nasikia wabagaji ama wanaitwa vipakaji wale wezi hao. Wapo wengi.
Kwa kweli Sheikh, katika eneo hili kuna vijana ambao wanasumbua sana watu. Si ndio?
Wanaibia.
Hujapatana nao?
Mimi waezi niibia. Mimi.
Una uhakika?
Mimi waniibie mimi.
Sheikh. Subiri, subiri kwanza niite mke wangu akuletee maji ukunywe ndiposa uongee vizuri.
Inshallah. Ela. Mimi waezi niibia.
Mke wangu.
Be.
Hebu njoo.
He.
Leta Sheikh maji.
Haya, naleta.
Wale kuniibia mimi, wale waibaji wale. Mimi waniibie. Acha ninywe haya maji.
Haya Sheikh, hawajapatana na watu wanakuibia wewe?
Naona niambie hapa ati
Nimemwambia hapa anasema hajapatana nao.
Ha, mume wangu.
wanaibia watu.
Hivi hao vijana ni wakora.
Wallahi.
Hawa vijana ni wakora, nakwambia Sheikh.
Mimi kuniibia hapana mimi.
Hebu kunywa maji kwanza.
Ah, Sheikh, wewe unasema nini?
Okay, asante mke wangu.
Haya.
Mimi waniibie? Ah, hapana. Mimi hawezi niibia.
Unaona Sheikh?
Kuniibia mimi wale wanataka kufa tu.
Kwa hivyo Sheikh, mazungumzo yetu imekuwa ya muda. Nilikuwa naomba nikusindikize kwa sababu nataka nifanye shughuli moja mbili tatu hivi.
Hata pia na mimi nilikuwa naenda kuona mtu pale, ule anaitwa Hassan.
Oh, Hassan.
Ule Hassan ule rafiki yangu huyo. Huyo rafiki yangu sana huyo, rafiki yangu huyo.
Oho. Oho.
Ule Hassan ule anakanga pale hivyo. Unaweza ukanipeleka tu.
Okay, wacha nikusindikishe kidogo ndipo ufike huko, mimi sitafika huko.
Ah, mna tatizo.
Okay, sawa Sheikh, twende twende.
Sawa, mna tatizo.
Haya.
Kwanza kuna vitu fiti juu.
Imetoka na slippers.
Wa.
Walai ndio jambo.
Wa walai bilahi.
Waende kaende yo.
Sasa unatoka tuna slippers manze, kabla kana kitu cha maana.
Yo yo.
Slippers ni nini? Ungetoka na tenje manze.
Na do manze ke huyu jamaa anatuangusha juu.
Kwani hakuwa na do? Acha hizo zako natuangusha manze. Slipo kitu kanyagia chini.
Imeshika.
Mimi nataka vitu za nataka
Bro, acha.
Walai.
gold gold bana, ma gold bana.
Unacheki ni aje? Kuna msee anapita hapo hivi saa hii ndio maita.
Ah bana.
Na nimesikia ati sijui ni Sheikh kama ni nani huyo.
Huyu msee walai
Ndio.
Huyu ni Sheikh.
tumtoke bana,
Yeah.
Kwanza nasikia masheikh wako vitu vitu.
kila kitu.
Amesema anapita hapa hivi.
Kuna msee anapita hapa saa hii.
Oh, huyo msanii nimemwona kama amevalia nini kanzu ya white hivi, nyeupe hivi.
Kwanza tenje, kwanza tenje.
Bas. Hapo umefinya sasa vizuri sana.
Akona bombo ingine wagwa.
Walai.
Ah, fiti fiti.
Huyo kwanza huyo tuende mpaka wazee. Mimi nimesikia ni kama huyo jamaa anakaa manze, huyo mzee chini.
Vipi tena? Kwani vipi?
Tulia, tulia, tulia mzee.
Kwani vipi?
Tulia mzee. Hebu kiasi, hebu kiasi.
Usitoroke.
Tulieni, tulieni, nimesema tulieni, tulieni.
Vipi?
Nimebeba nini kwa hii kanzu?
Hapa sina chochote, hapa hamna.
Hakuna kitu.
Hapa hamna. Mama yangu. Mama yangu. Mwanibia mimi ninyi. Mimi mwanibia mimi ninyi. Hawa watoto wananiibia mimi wanijui mimi wanijui mimi. Mimi hapa mimi wanijui. Hapa mimi wanijui. Hapa nawachukua wote. Wote. Watoto hawa wabaya hawa. Hawa watoto mimi nitawaonyesha mimi. Wao wallahi. Wananiibia mimi. Mimi wananiibia.
Sisi hatuna uwezo.
Samahani kaka, naomba tukujike vitu zako. Si kwa ubaya, samahani.
Samahani.
Hatuna ubaya.
Chukua hiki. Chukua. Chukua. Rudisha kila kitu.
Kuchukua kitu.
Rudisha kila kitu.
Kuchukua kitu.
Rudisha kila kitu. Mnaibia watu hapa nyinyi. Nyinyi mnaibia watu hapa.
Tusamee, tusamee. Tusamee, hatukujua tukujua.
Sasa niwapoteze, niwafanye nini?
Tusamee kaka, hapana. Hapana, hapana.
Niwapoteze?
Hapana, hapana.
Eh?
Hapana kaka, tusamee.
Niwapoteze?
Hapana, tusamee, tusamee.
Wewe endelea kujichanganya hapa.
Ala! Kwani muda wote huu tumekuwa tukiongea na wewe?
Ndio, ni mimi hapa. Na umemleta?
Ila wewe utaacha lini kufuatilia mke wangu?
Sijamfuatilia ndugu yangu. Ila mwenyewe umemleta kwenye kilingeni kwangu.
Unasemaje wewe?
Umemleta. Wewe utamea pembe wewe.
Unasemaje wewe? Unasemaje wewe? Unasemaje?
Ndakuroga umea pembe.
Naja. Ni wewe tena, uko na shida gani mke wangu?
Wacha kuwa na fikra za ovyo bana.
Sema shida yako.
Unajua tumekuwa na ugomvi kati yangu mimi na wewe sana.
Najua hivyo.
Ndugu yangu, si ulisema mkeo ana shida ya ndoto za kubakwa usiku?
Rafiki yangu, ni kweli. Hebu tuketi chini ndio tuzungumze ya mambo vizuri. Ah, ndugu yangu, ni kweli unajua tatizo bado inamsumbua hadi sasa.
Sasa niamini mimi leo kuwa tatizo lake litaisha.
Rafiki yangu, kivipi sasa?
Kuna mganga wa kienyeji Pahali fulani kilindini kule msituni na ambaye aliwahi nisaidia mimi kipindi kilichopita pale zamani.
Sasa tunaweza kumpata aje ndugu yangu?
Mganga yule anapatikana kule msituni.
Sasa tutampata aje?
Wewe jipange ndugu yangu, ukiwa tayari utaniambia.
Ni sawa ndugu yangu, nimekuelewa, ila isikue mipango ya hivi tena.
Wangu wa tena wa tena, we niamini mimi.
Ni sawa ndugu yangu, nimekuamini.
Mimi sijaishi Nairobi.
Mimi hata sijaienda Mombasa. Ninatamani. Natamani sana. Nairobi ndio nimeishi sana.
Hey, sasa hivi.
Poa.
Sasa shemeji.
Poa.
Uko poa? Mke wangu.
Yes.
Umeshindaje?
Niko poa sana.
Mke wangu, na mazungumzo nayo kidogo.
Sawa, tunaweza toka.
Tutoke kidogo tuongee naye. Shemeji, narudi.
Sawa.
Haya. Mke wangu.
Yes.
Hiyo tatizo yenye uko nayo ya kuota ndoto usiku ukiwa unabakwa, nimepata tiba.
Umeipata wapi?
Kuna rafiki yangu ameniambia kwamba kuna sehemu fulani ambapo hiyo shida yako itakuja kuishia. As long as utakubali.
Mimi nakubali, hata tunaweza enda tu saa hii.
Tunaweza enda saa hii?
Eh.
Okay, naomba uingie ndani ujipange twende.
Sawa, acha niingie ndani nijipange haraka haraka.
Okay, sawa mke wangu. Shikamoo vijana.
Vipi mzinga, acha kuleta lugha sanifu hapa, sema chenye unataka.
Samahani, nilikuwa naulizia kwa mganga wa kienyeji mahali anapatikana.
Ati samahani, ulikuwa unaulizia penye mganga wa kienyeji anapatikana? Okay, anapatikana bondeni huko upande wa kushoto.
Shukrani vijana. Asante.
Oza, sichoro hiyo mzinga.
Wazi, acha nimshtue.
Kweli ni hapa.
Kabisa.
Yeah.
Juu venye naona umeandika mganga, wache hii nini signpost ya to direct.
Okay.
Kijana, hapa ndipo umefika. Hapa matibabu yote yapo. Umesema mkeo ana shida?
Ndio.
Atapona. Na ndiposa apone, itabidi ufuate maamri nitakayokuambia kijana. Sawa?
Ndio.
Yafaa mke wako aishi hapa kilingeni kwangu siku 3.
Unasemaje wewe?
Siku ngapi? Siku 3.
We mganga wewe, jiheshimu.
Wewe utapinga kama nani kijana?
Oya, sikiza mganga nikuambie kitu. Hiyo hakiwezekani. Miaka nenda miaka rudi. Ila mganga, hakuna tiba ingine ambayo inaweza tibu mke wangu au njia ingine?
Hakuna. Na kama unisikilizi ama uniamini, basi mkeo hatawahi pata tiba nyingine. Mimi ndiyo mganga na ambaye ningekusaidia, lakini kama uelewani na mimi ni sawa.
Unanilazimisha niwache mke wangu hapa?
Ndio. Hilo ndilo neno.
Sasa wewe naona unijui vizuri mimi.
Acha kujichanganya. Wewe endelea kujichanganya hapo.
Ala! Kwani muda wote huu tumekuwa tukiongea na wewe?
Ndio. Ni mimi hapa. Na umemleta?
Bila wewe, utaacha lini kufuatilia mke wangu?
Sijamfuatilia ndugu yangu. Ila mwenyewe umemleta kwenye kilingeni kwangu.
Unasemaje wewe?
Umemleta. Wewe.
Sisi hatuna uwezo.
Umetosheka kama tunaweza rudi tena?
Wacha leo nipeleke.
Acha nipeleke.
Oya, tulia hapo. Wewe unajifanya pita pita hapa na mademu sio?
Vipi mwanangu, mbona nichukulia poa hivi?
Nakuchukulia kivipi man? Mbona yaani umeona tu kuja upitie hapa hivi? Yaani unga tumesimama hapa hivi.
Hii si ni njia bana sasa.
Wewe bro. Wacha ujinga sawa.
Sasa mnabanja.
Sasa bro unataka kuleta masiala hapa.
Sasa siwezi pita na denge hapo.
Huwezi pita hapa bro. Huwezi pita hapa
Siwezi pita. Hebu rudi nyuma, ngoja nionyesha watu mimi ni nani. Nataka kujua mimi ni nani. Sinyi mnajiona ati nyinyi mnaweza, hatuwezi pita hapa.
Sasa
Ngoja nionyeshe mimi mwenyewe ni nani.
Sawa.
Si mlitaka nionyeshe mimi mwenyewe ni nani?
Walikutuma pesa ya nini? Pesa ya nini?
Pesa.
Eh.
Mtihani, chakula ya mpishi.
Mitihani na hata wiki ijaisha. Itakuwa tunafanya nini? Ah, wewe usikii wewe, kwani usikii?
Nasikia.
Nimeuliza nini?
Nini?
Ah, mimi ndugu yangu aliniachia mtoto aina gani huyu sasa? Tuseme pesa zangu zinaharibika tu hata uelewi vitu. Hata ukisema moja ongeza moja utauliza mwalimu umesema aje?
Pesa ikiharibika utatengeneza. Napeleka kwa fundi anatengeneza. Au
Sisi tulizaa jini ama mtoto? Hii ni mtoto ama ni mayai? Nitakana hata wangepasua tu.
Mimi si jini.
Nimeuliza nini? Walikutuma pesa ya nini na nini? Huko unasema vitu yenye hata hakuna.
Kasema.
Hii mambo na hey. Ah, fundi.
Yeah.
Umemaliza?
Nimemaliza kazi yako.
Umepima ni mita ngapi? Umepima ni mita ngapi?
Mita.
Eh, mita. Nilikwambia unipimie dirisha, nataka niweke ya chuma.
Mimi nimepima huku.
Wewe umepima wapi? Twende unionyeshe. Ulipima wapi? Unasema umepima wapi?
Nilipima hapa hivi.
Sasa wewe ulisomea ufundi kweli? Nilikwambia upime dirisha mita. Sasa hapa kuna mita. Ukiona hapa kuna mita.
Huoni hapa? Mita ngapi hapa?
Wewe ni fundi?
Ndio.
Wewe ni fundi?
Mimi ni fundi.
Kwa nini? Wewe ni fundi wa nini?
Kila kitu.
Sasa nilikutuma upime hapa ama upime huku?
Mimi nilisikia ni kama ulisema hapa.
Nilikwambia kwa tinga nyuma ulipimie dirisha. Wewe unaenda unapima kichuma ya tinga. Kweli wewe ni fundi, hata fundi wengine hata hii dunia.
Baby, huyu ni nani?
Huyu ni mgeni wangu, nimemsindikiza tu ndiye anaenda.
Unajua sifa ya huyu kijana venye ni mbaya?
Hapana, sijui.
Leo ndio naona itakuwa siku yako ya mwisho kutembea na wanawake wa watu.
Akibe mwache, usimfuate tena.
Ama mnashirikiana?
Hapana, si hivyo.
Nitamkomesha. Huyu kijana amezoea kutembea na wanawake wa watu, lakini nitamkomesha mimi.
Si hivyo, mwache tu, mwache.
Nimekuambia nitamkomesha.
Mwache.
Tuondoke, umesubiri nini? Ama umemgoja?
Hapana.
Tuondoke.
Aya, tuende basi.
Oza vipi? Kwani siku hizi umekuwa kichaa? Mbona lala hapa? Na uko na nyumba?
Ndugu yangu, nimekutana na mwanajeshi mmoja anaitwa Panda J. Nimeamini mkwe wa mtu kweli sumu.
Kwani amekufumania?
Hey, mwanangu, nimekutana na yule mzee bana, amenipea mabare.
Kama si tu huyo mke wake kuja kusema achana, mimi nilikuwa nimeisha brother, singekuwa hapa sasa hivi ninazungumza hivi.
Sasa ujue ni mwanajeshi hana huruma, atakuwa usipokoma. Shauri yako. Mimi kama mdogo wako nimekuambia. Iwe onyo kwako leo.
Lakini mdogo wangu mimi kusema kweli huyo mke mimi nampenda, najua naye ananipenda kabisa, mapenzi ya dhati yenye niko naye kwake.
Haya, sawa basi, mimi nimekuambia sisikia la mkuu vunjika guu, nimeachia hapo, sina mengi. Ni hayo tu.
Msichana ananiletea machingo. Yaani mimi nahisi nishampenda ule mtoto, yaani nahisi nikaa nimempeleka ng'ambo.
Ah.
Oh, ni aje bro?
Kwa fiti.
Mimi naitwa Panther.
Mimi naitwa Yobi.
By the way, kuna msee fulani anaitwa Madix. Sijui unamjua?
Madix na namfahamu.
Ambio msee nikimpata itakuwa ngori, lakini nataka nikupe kazi.
Gani hiyo sasa?
Nataka tu utembe tembe wakati utamuona ako na msimamo na mke wangu. Chukua tu picha peke yake alafu nitumie. Alafu ndakuchota ka kitu. Kwa sababu msee nataka nimfunze lesson ya kukaa na wanawake wa watu.
Haina wasi.
Nimeambia mke wangu asikii, nimeambia jamaa asikii, lakini nikimpata wewe nitumie tu picha. Nataka nikimpata nimfunze jinsi ya kukaa na wanawake wa watu.
Sawa.
Haya, wewe unishtue tu, ukishapiga picha wewe nipigie simu. Ah, sawa bro.
Haina shida. Hapo.
Haya.
Unakumbuka hiyo siku? Eh? Ile siku yenye walikushika alafu nikakunini.
Lakini ule umbwa isikia karibu aniue.
Si wewe na ungejaribu kumpiga.
Siwezi yenyewe mimi sinanga uwezo. Mimi yani sitaki kujionyesha mimi mwenyewe ni nani.
Lakini nilikutetea na bure ungeuawa wewe.
Ulinitetea sikatai, but mimi mwenyewe sitaki kuonyesha upande wangu wa pili. Mimi mwenyewe Mungu tu ndiye ananijua kiundani. Lakini mimi nakupenda tu sana, tamani hata tuende tuishi mbali, lakini sasa hii enda tu home, jio mpuzi wako inaweza kuwa ameshafika.